Daraja la Minyughe lililopo wilayani Ikungi mkoani Singida ambalo lilikata mawasiliano Oktoba 2023 na kusababisha zaidi ya wananchi 20,000 kukosa mawasiliano limeanza kujengwa ambapo litagharimu shilingi bilioni 2.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja hili ni muhimu sana katika eneo hili kwa sababu kwanza linaunganisha kata mbili, kata ya Minyughe na kata ya Maklawa. Lakini pia wananchi na wakazi wanaoishi upande huu wa pili, watoto na watu wazima wenyewe wanakuja kupata huduma za kiafya katika eneo la upande huu wa pili. Kwa hiyo tukaona kuna haja sasa ya kuhakikisha kwamba hili daraja linapatikana. Kwa sasa kumekuwa kukiendelea kuwa na hiyo changamoto ya watu kuvuka maji yanapokuwa mengi, lakini jambo hilo baada ya kuliona tukaona sasa tuongeze kasi ya upatikanaji wa hivyo vyuma ili kusudi kazi hii iweze kukamilika. Hivyo vinagharimu takriban milioni 939 vyuma peke yake. Kwa hiyo ukijumlisha inakuja kama bilioni 1.4, lakini pamoja na kiasi hicho bado kuna gharama zitaongezeka za kusafirisha kutoka nje huko kwa wenzetu mpaka hapa nchini. Pia kuna gharama za kodi. Kwa hiyo gharama halisi ya daraja hili itakuwa ni zaidi ya bilioni 1.4 ambazo zitajulikana baada ya kukamilisha clearance Dar es Salaam na kufikisha hapa. Kwa hiyo yawezekana likafika hata bilioni karibu 2 kasoro. Kwa hiyo naomba muone wananchi wa eneo hili jinsi gani ambavyo serikali iliona umuhimu wa kuleta ujenzi wa daraja hili kwenye eneo hili kutokana na adha ambazo mmekuwa mkizipata.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba ameendelea kukagua miradi ya ujenzi wa barabara inayofanywa na Wakala wa Barabara Mijini na Vijijini TARURA. Serukamba amewataka TARURA kukamilisha mradi huo kwa wakati ili kuchochea uchumi wa wananchi, mkoa na taifa kwa ujumla.
Ni kuomba tuongeze juhudi kwa haraka ili vyuma hivyo vifike, vifungwe, ili watu wetu wapate kusafiri vizuri kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Kwa hiyo naombeni juhudi ziongezwe zaidi. Lakini pia wakati tunakuja nimeona barabara hii lazima na yenyewe muiweke kwenye mpango ili ichongwe kwa changarawe nzuri iweze kupitika vizuri kwa muda wote. Kwenye bajeti ijayo tufikirie namna kuulinda huu mto usije kuondoa hili daraja baadaye. Angalia huko pembeni kwenye benki, hizo gabions tuziongeze urefu kwenda upande huko maji yanakotoka, pande zote nne, ili maji tutengeneze ile benki za mto ukianzia pale kwenye mawe yale tuhakikishe tunavyokuja, yani mto tuwe tumeshaulinda mto. Sababu otherwise unaweza ukaona mto huu unasogea kila wakati. Unaweza kafika wakati tusipofanya hivyo tutakuja wakati daraja itabaki inaelea peke yake hapa katikati, mto umeshaenda wapi? Huko pembeni. Kwa lazima tujitahidi kadri tunavyoweza twende kiasi kidogo kwenda huku, kwenda huku kuulinda na huku na huku. Tukifanikiwa hivyo kwa jinsi ambavyo daraja mmejenga kwa nguvu hizi na hizi standard, daraja hili litakaa hapa milele. Tuna rais msikivu na ameweza kusikia na watu tumepata fedha hizi nyingi. Unajua ukiangalia bajeti ya TARURA kwa wilaya hii, bajeti ya wilaya nzima ni bilioni 4.4. Lakini kwenye kata hizi tatu mmechukua bilioni ngapi? 2. Ni fedha nyingi, manake rais anawapenda, anawaheshimu na ndio maana ameamua kufanya haya. Kwa hiyo niwaombe tutunze barabara hii.
Kwa upande wa wananchi wa kijiji cha Minyughe wameipongeza serikali kwa kujenga daraja hilo ambapo linaenda kutatua changamoto za usafiri.
Daraja litasaidia kuleta maendeleo. Mifugo yetu inapelekwa kila mara kwa mara. Tukienda kuchunga ng'ambo inakuja mara nyingi watoto wa ng'ombe kule mama zao wanapelekwa. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa unazorota kwa kukosa daraja la kuvukia mifugo yetu pamoja na sisi. Watoto huwa wanapelekwa na maji. Kama wanaenda shuleni wakuta mtu amejaa, basi hawaendi, wanachelewa masomo. Na elimu ndio ufunguo wa maisha, na ndio tunataka wataalamu ambayo wakienda shuleni baadaye waje warithi wakuu wa mikoa kama hao wamefika hapa, na sisi hapa tunakuwa mikoa, lakini sasa wakiwa wanazuiliwa kuingia kwenye masomo kwa ajili ya daraja. Tunamshukuru rais wetu kwa kutukumbuka sisi vijijini.